Wagomba nao ndio wapata nao ndio hawa sasa, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mapenzi yao yanazidi kunoga kila siku, mambo yanazidi kuwa safi na murua. Hakika mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu yanazidi kuwa matamu. Diamond Platnumz ameamua kumkatia tiketi bibi wake Zuchu ya ndege kwenda kuenjoy huko Dubai, lakini pia wana safari kama tatu hivi kuelekea Paris, lakini pia amesema Diamond Platnumz atampeleka bibi Zuchu South Africa baada ya kutoka kokote, lakini hayo yote ni kuhakikisha kwamba mahaba yao yanazidi kunoga. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wana mapenzi ya kweli kwa sasa hivi, japokuwa kuna kukoseana, lakini Diamond amekuwa ni mtu wa kujishusha sana na kuomba misamaha kwa Zuchu, jambo ambalo hatujalizoea kuliona kwake. Basi hii ni dalili pamoja na ishara kubwa kwa upendo mzito ambao Diamond ameweza kumpa Zuchu, na Zuchu mwenyewe pia ana upendo mzito sana kwa Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akimsamehe pale ambapo Diamond Platnumz amekuwa akimkosea. Sasa mashabiki wameonekana kufurahishwa na hivi ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia bebe wake Zuchu. Amekuwa akimtoa kwenye outing za hapa na pale, kumpa zawadi, lakini pia na kumfanya enjoy kwenye vacations ambazo amekuwa akienda. Diamond Platnumz mara ya mwisho alimpeleka Zuchu Vancouver, ambapo pia alishawahi kupaimba kwenye wimbo wake, na huku ndipo ambapo Zuchu alionekana kuenjoy. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu amekuwa akizipiga, na hizi ndizo picha ambazo wameshare kupitia page za Instagram kuonyesha mashabiki kwamba penzi kwao limenoga tamu kuzidi hata ile soda ambayo Harmonize na Marioo wameweza kuisema. Sasa vitu vinazidi kupamba moto, mashabiki wanafurahishwa mno kuona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wako kwenye penzi lenye furaha kweli kweli, na hii ndio tafsiri ya penzi la kweli bwana. Kuna milima na mabonde, kupanda na kushuka, kote huko kutakuwepo. Katika safari nzuri lazima njiani kuwa na vikwazo vingi sana, na tutarajie Diamond Platnumz na Zuchu labda wataweza kufikia mpaka kwenye malengo ya kufunga ndoa na kuweza kutengeneza familia, kwa sababu tayari umri unazidi kwenda, na kama mafanikio kila mmoja kwa kiasi chake tayari ameshayatengeneza vilivyo.